Kwanza kabisa hapa nazungumzia watoto wachanga, lakini mtu yoyote anaweza kupata ngiri, ambaye ni mjamzito anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye amefanyiwa upasuaji anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye ananyanyua vitu vizito pia anaweza kupata ngiri, na mtu ambaye uzito wake ni mkubwa zaidi pia ana hatari ya kupata ngiri. Kwa hiyo ni vyema kubalance hivyo vitu, au ukijiona uko miongoni mwa hivyo vitu, ni vyema kuchukua hatua ya kupunguza hatari zake. Kwa kama ni mzito zaidi, ni kufanya mazoezi. Kama ni mjamzito, kuwa salama kipindi chote kwa kuona dalili hatari zozote zile, ni vyema kwa hospitali kuwa salama kipindi chote. Kwa watoto wachanga, mtoto ambaye atazaliwa kabla ya wakati pia ana hatari kubwa kupata ngiri, lakini mtoto ambaye atazaliwa na uzito mdogo, kwa mama jukumu lako kubwa ni kuhakikisha unajifungua kwa wakati, lakini pia unakula vyakula ambavyo vinaweza kusaidia mtoto kuwa na uzito wa wastani, au dalili zote ambazo ni hatari ambazo zinaweza kupelekea kuathiri afya ya mama, ni vyema kuzingatia na kuona daktari nyumbani mtoto wako atakapozaliwa yuko na uzito kamili au usijifungue kabla ya wakati. Watoto wa kiume wana hatari kubwa sana kupata ngiri, lakini ngiri hiyo ni ya kwenye korodani, lakini mtoto wa kike pia anaweza kupata ngiri ijia kwenye maungio, lakini pia kwenye kitovu. Kwa hiyo ni vyema mama kuchukua hatua kwa kumchunguza mtoto wako mara kwa mara. Lakini watoto wasiokuwa na korodani, kwa maana inatokeaje au mama anapaswa kufahamu vipi wale watoto ambao wanazaliwa kabla wakati au mtoto ambaye amezaliwa kwa wakati? Kwa nashauri mama kufanya mazoezi ya kukagua korodani za mtoto wake, iwe zote zimeshuka au zinakuwa zote mbili. Kwa maana kama zitakuwa hazijashuka au hazipo, maana zitakuwa juu. Maana zitakaposhuka zinaacha gap, au kama zijashuka kunakuwa na gap pale ambayo inaruhusu hiyo korodani kushuka. Mtoto anapozaliwa zinatakiwa ziwe zimeshuka na upande wa ile inakuwa imefunga, au maungio kati ya juu na chini kunakuwa kumefunga. Utakapoona hakuna korodani, ni vyema kutoa taarifa mapema zaidi. Hii inaweza kupelekea mtoto akapata ngiri baadaye kama utakuwa hujui au hujachukua hatua mapema zaidi. Hapa matatizo ya kimaumbile ambapo inaweza kutokana na tatizo la kurithi, kama kwenye familia yenu au jamii yenu kutana sana changamoto ya ngiri, ni basi hatari kupata mtoto anayezaliwa katika tatizo la ngiri. Kwa ni vyema mama au jamii kuzingatia na kumwepusha mtoto asipate ngiri au matatizo yatakapojitokeza, ni vyema kabisa